Akiwa ziarani kanda ya Ziwa, kaimu balozi wa Marekani Inmi Patterson alikutana na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella na kujadili maendeleo na miradi ya kijamii inayofadhiliwa serikali ya Marekani katika mikoa hiyo.
Tuko hapa pamoja kuendeleza ushirikiano.
Kwa upande wa elimu, kaimu balozi Inmi Patterson alitembelea shule ya sekondari Musenge kuona maendeleo ya mradi wa elimu Waache Wasome unaofanya kazi chini ya ufadhili wa shirika la msaada na maendeleo la Marekani USAID kuwawezesha wasichana kupata elimu katika shule 67 za sekondari.
Mahali ambapo wasichana wa rika balehe wanatunzwa vizuri, nchi hii iko mahali pazuri sana.
Akiendelea na ziara yake wa kujali mchango wa vyombo vya habari hususan radio katika maendeleo ya jamii, Dr. Patterson alitembelea na kufanya mahojiano maalum na vituo vya radio Victoria FM Musoma pamoja na Lake FM.
Ninafikiri kwamba Tanzania iko tayari kuwa nchi ya viwanda. Ninasisitiza kwamba bila watu walioelimika vizuri, maendeleo kutakuwa na shida.
Kuboresha afya mtoto ni kipaumbele kinachofanyiwa kazi na serikali ya Marekani kupitia mradi wa kugawa chakula lishe shuleni ili kuwezesha elimu na afya bora kupitia shirika la USDA na PCI. Katika kuhitimisha ziara yake kanda ya Ziwa, kaimu balozi, bila kusahau mchango muhimu wa hayati Baba wa Taifa, alitembelea makumbusho ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa Butiama kutoa heshima na kujifunza historia ya Mwalimu.